Alhamdulillahi almunfaridi bisifati alkamali, wassalatu wassalamu ala khairi rijali wa ala alihi wa ashabihi ila yaumi zawali, amma ba'd. Maashira alhadirin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi cha umma mtukufu wa daraja, naye si mwingine ni bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye kwa kuja kwake ilidhihirika thamani ya mwanamke katika jamii na Uislamu kwa pamoja. Mtume ambaye kwa kuja kwake alijulikanwa mwanamke katika jamii na Uislamu kwa pamoja. Kwani kabla ya kuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, mwanamke alikuwa si kitu chenye kujulikanwa wala si kitu chenye kutambulikanwa. Alinyimwa thamani mwanamke, alinyimwa haki mwanamke katika haki za kuzungumza, haki za kusoma, haki za kuchagua, haki za kutoa ushauri, lakini na haki nyingi alinyimwa mwanamke. Lakini baada ya kuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, Mtume akairejesha ile thamani ya mwanamke iliyopotea hapo nyuma. Ni juu yetu wanawake, ni juu yetu kumtaja sana Mtume Muhammad na kumtakia rehma na kumtakia amani kwa wingi, kwani yeye ndiye mkombozi aliyotukomboa sisi, akatutoa katika udhalili na akatuweka sehemu huru. Huyu si mwingine ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, kabla ya kuja kwa Mtume Muhammad, mwanamke alikuwa akizikwa hali ya kuwa yuko hai kwa kuogopea aibu na kuogopea fedheha. Kabla ya kuja kwa Mtume, mwanamke pindi anapofiwa na mumewe, mwanamke huyu anapelekwa katika ardhi ya mbali, basi ni juu yake huko wanyama wakali katika ardhi hiyo, kwani anaonekana mwanamke huyu ndiyo sababu ya kufa kwa mumewe, na atakapoachwa katika kijiji kile wataendelea kufa wanaume wengine kwa sababu yake. Ndugu zangu Waislamu, mwanamke pindi anapoingia katika ada yake ya kimwezi, mwanamke huyu ilikuwa akitengwa na jamii yake, kuanzia kula kwake, kulala mathalani na mume wake, anatengwa kwa sababu ya ile ada yake ya kimwezi. Lakini baada ya kuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, anasema Mtume, aljannatu tahata akidamil ummahat, pepo zipo chini ya nyayo za kina mama. Mama ambaye ndiyo huyu mwanamke, mama ambaye alikosa heshima, alipata udhalili, lakini Mtume akairudisha heshima yake mahala pake. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa iza bushira ahadukum bil unsa dhalla wajhuhu muswadun wa huwa kadhim, anapobashiriwa mmoja wao kuhusu kupata kwa mtoto wa kike, unapiga weusi uso wake na hali ya kuwa yeye ni mwenye kuchukia. Mwanamume pindi anapopewa habari kwamba mkeo kajifungua sasa mtoto wa kike, mwanamume huyu anakuwa ni mwenye kuchukia na ni mwenye kuwa kapatwa na jaziba kali kwa sababu ya kupatikana kwa mtoto wa kike. Ndugu zangu Waislamu, wanawake waliokuwa kabla yetu walijitoa kwa mali zao, lakini wapo waliojitoa kifikira zao.
Yote kwa sababu gani? Kwa sababu ya Mtume Muhammadin na kuupa nguvu Uislamu kwa pamoja. Bibi Khadija alijitoa kwa mali yake kwa sababu gani? Kwa sababu ya Mtume Muhammadin, lakini na Uislamu kwa pamoja. Ndugu zangu Waislamu, Hafsa ni mwanamke naye alijitoa kifikra zake na nguvu zake kwa sababu gani? Kwa sababu ya Mtume Muhammadin na Uislamu kwa pamoja. Ni juu yetu kujitoa kwa sababu ya Mtume, lakini kwa sababu ya Uislamu kwa pamoja. Kwani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ametufanyia mingi tukiwa kama wanawake, na yote hayo tutatakiwa tuyasome. Mtume akatupambania sisi katika madaraja mbalimbali. Mtume anasema kwamba mwanamke naye atakiwa asome na atakwenda kuulizwa mwanamke kutokana na hii ilmu yake. Hawakuamrishwa wanaume peke yao kusoma. Ndugu zangu Waislamu, Sheikh Muhammad Ibn Sheikh Ayub, Mwenyezi Mungu atunufaishe kwa elimu yake, anasema katika moja ya kitabu chake, kwa nini inapasa mahari kwa mwanamume na haipasi kwa mwanamke? Shehe anasema katika moja ya kitabu chake, kwa nini inapasa mahari kwa mwanamume na haipasi kwa mwanamke? Pamoja na kuwa huyu mwanamume na huyu mwanamke wanapata raha humo kwenye ndoa, wote wawili wanapata raha. Sasa ni vipi mahari yaambiwa atoe mwanamume na asitoe mwanamke? Shehe anatuwekea wazi, haikuwa mahari ni katika jambo la kustarehe tu, bali maharu takrimatun wa atiyatun min Allah, bali mahari ni takrima na ni atia yenye kutoka mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Takrima na atia ni zawadi maalum na anapewa mtu maalum. Kwa hiyo takrima hii ya mahari ameishusha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ameshushiwa nani? Ameshushiwa mwanamke. Tumswalieni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwisho shehe anasema, tazama, tazama ewe ndugu yangu, kaifa karrama alislamu almar'a, vipi umetukuza Uislamu kumtukuza mwanamke. Hebu tizama katika swala hili dogo la mahari, vipi Uislamu umemtukuza mwanamke. Bijabil maharu ala zauji wala yujibuhu ala zauja, nako ni kuyapasisha mahari kwa mwanamume na haikupasishwa mahari kwa mwanamke. Pamoja na kuwa huyu mwanamume na huyu mwanamke wote wanastarehe katika ndoa, lakini ikapasishwa mahari kwa mwanamke. Ndugu zangu Waislamu, ni juu yetu kumsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia ni juu yetu zaidi kujisoma sisi wanawake, wapi tunatoka, wapi tulifika na wapi tunakwenda. Ni juu yetu kurudi katika madarasa na kusoma elimu yetu na kumsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ila huna antahi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.